Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami mwana Sherukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi ni mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo siku hii ya leo michezo yote itachezwa. Mnyama Simba akiwa kule Tabora akienda kucheza na Ken Gold, lakini kwa upande wa Young Africans mwenyewe wapo kule Mbeya wakienda kucheza na Tanzania Prisons. Katika meza yangu siku hii ya leo hapa nipo na Loja, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza mengi kuelekea katika mchezo wao wa siku ya leo, lakini pia bila kuwasahau watani zao Young Africans ambao wanaonekana kuwa vizuri kweli kweli, na kuelekea katika dabi ya Kariakoo, Young Africans akitamba na akitembea kifua mbele na akisema kwamba dabi hii haina kipengele, labda kipengele waje nacho wao. Wakina nani wanaweza kuja na kipengele mimi sifahamu, lakini hapa nipo na Rogers, nipo na Loja, tunaenda kuzungumza mengi. Blaza Roja, mzima?
Mzima kabisa damu.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda.
Leo Ligi Kuu Tanzania Bara inaendelea, mnyama Simba dhidi ya Ken Gold. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwanza ni mchezo wa ushindani. Ni mechi nzuri, ni mechi itakuwa mechi bora kwa Simba na Ken Gold. Kila mmoja akajipanga kupata pointi tatu. Hatuwezi tukawadharau, angalau hata kama wameshuka daraja, lakini si jambo la kuwadharau. Ujue mchezo ni mchezo, na yeye pia akajiandaa, akajipanga kuja uwanjani kupambana ili naye kuonyesha kama ana uwezo mkubwa wa kuikabili Simba. Kwetu sisi Simba tunahitaji pointi tatu. Kwa nini tunataka pointi tatu hizi? Ili kwa ajili ya kupigania ubingwa wa msimu huu. Ni mechi ya ushindani, nimesikia benchi la ufundi, wachezaji kila mmoja na morali ya game ya leo ili kupata pointi tatu, na jambo ambalo linawezekana. Timu iko tayari na kwa ajili ya ushindani. Ukiangalia kwa haraka haraka na ligi inavyokwenda na mpaka dakika hii ilipofikia, sababu zimebakia mechi mbili mbili au tatu tatu kwa kila mmoja ili ligi iende kwenye kuisha. Kwetu sisi tunataka tupambane. Kwetu sisi tunataka tuage furaha mashabiki na wapenzi wa wote wa Simba popote ulipo. Miaka mitatu mfululizo hatuna ubingwa. Kwa hiyo tunapambana katika msimu huu tupate ubingwa. Ni jambo ambalo linawezekana. Anayeongoza anaongoza kwa pointi moja tu ambayo inajulikana. Kwa anafuatia ni Simba kwa kamzidi pointi moja. Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa ajili ya mechi ya leo, lakini si rahisi. Ni mechi ngumu, ni mechi ya ushindani. Hakuna mtu ambaye unaweza ukamdharau kwenye ligi. Mtu yote ambaye yupo kwenye ligi yetu sisi ni bora na vile vile ana uwezo, sababu mpaka kafikia hatua hii ina maana ni mtu ambaye mwenye uwezo na kupambana mpaka kufika katika ligi ya NBC, sababu ni ligi ngumu, ni ligi ya ushindani, ni ligi bora, ni ligi ambayo kila mmoja anaonyesha uwezo wake ili kufika mbali zaidi.
Mpaka hivi sasa tunavyozungumza Loja, Ken Gold tayari washashuka daraja, lakini katika zile mbio za ubingwa limebakia tofauti ya alama moja dhidi ya Young Africans ambaye naye siku hii ya leo anazipambania kule Mbeya dhidi ya Tanzania Prisons. Ubingwa umekaaje?
Ubingwa upo 50-50. Yaani ubingwa upo wazi. Anaweza akachukua Simba, anaweza kuchukua Young Africans. Ubingwa upo wazi. Kila mmoja anatamani kuwa bingwa katika msimu huu. Ukiangalia Yanga bado anaongoza kwa pointi moja, Simba kazidiwa pointi moja na Young Africans. Kwa hiyo na yeye pia ana game na Prison, ni si jambo la kudharau. Prison pia nao pia ni wazuri na pia wana uwezo. Kwa hiyo sasa hivi mechi zilizobakia ni mechi za ushindani. Yaani mtu ambaye anayeteleza ina maana akapoteza ubingwa wake. Mtu ambaye anayesare, mtu ambaye anayefungwa ina maana atakaa kwenye hatua ngumu zaidi kutetea ubingwa wa msimu huu. Kwetu sisi tunasema tunakwenda kupambana, tunakwenda kwenda kujitoa leo na kwa jasho na damu ili hizi game mbili zilizobakia hizi kabla hata dabi, hizi game mbili ili tupate nini matokeo mazuri. Na ukiangalia ligi sasa hivi imekuwa ya wazi, na ligi sasa hivi katika mechi zilizobakia, yani huku mnacheza na mzee anacheza. Kwa hiyo hakuna kupanga matokeo. Wewe kukifungwa au kukisare, unakuwa akishinda au akisare, mambo yanaenda moto moto. Kwa hiyo mimi kwanza nimefurahi sababu kwa upangaji wa muda huu wa mechi tatu zilizobakia hizi mbili hizi, yani wewe cheza na wewe cheza ili pasiwe na Mchanganyiko wa kutengeneza matokeo hapo katikati.
Mchezo wa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Ukitazama Young Africans wametoka katika sekeseke hivi na bodi ya ligi, lakini pia wametoka katika swala zima na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, mambo yao hayakuwa vizuri kweli kweli. Wanaelekea katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, wamerudi na hali mpya. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani? Na ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Yanga pamoja na viongozi wao wanautaka ubingwa.
Kwanza ni mechi ambayo ni bora, ni mechi ambayo ya ushindani. Ukiangalia Tanzania Prisons ni timu nzuri, ina wachezaji wenye uzoefu, wana uwezo, wana sababu ya kupata matokeo katika mechi ya leo. Young Africans nao pia ni na vile vile wanakuwa na morali ya kutaka ubingwa tena katika msimu hapa. Kwa hiyo ina maana kila mmoja atakwenda kuonyesha uwezo wake. Mtu ambaye atakayechanga kata yake vizuri, kocha ambaye atakayejipanga vizuri, ina maana atapata matokeo. Prison pia anataka matokeo, anataka point tatu ili aweze kukaa katika nafasi nzuri zaidi. Yanga naye anataka point tatu ili aweze kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ya viwango, kama haitakuwa na mambo mengi kwenye pitch, sababu sasa hivi hizi timu mechi zetu za ushindi vile vile na vitu vingi sana. Kama refa atakuwa fair, lazima watakuwa fair kwa ujumla, ili waache watu washindane, waache watu wapambane, atakayeshinda apate pointi tatu, atakayefungwa kafungwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi nzuri, ni mechi yenye ushindani, ni mechi bora itakuwa kama itakuwa fair, ni mechi itakuwa ni bora kwa sababu kila mmoja anataka pointi tatu ili aweze kukaa sehemu nzuri.
Kwa nini unakazia kama mechi itakuwa ni fair? Au uamini katika kiwango cha Young Africans?
Tukiangalia toka ligi ilivyoanza mpaka leo, hata ushindani wao wa pointi tatu ambazo wanazipata, hakuna mtu ambaye anakuwa anaona kweli ni sahihi. Mechi nyingi sipendi kurudi sana kunyuma. Mechi nyingi ukiangalia Yanga ni mtu ambaye anakuwa anabebwa sana, angalau wao ndio watu ambao wakulalamika sana na bodi ya ligi. Wao ni watu ambao wanaosema mengi sana katika kwenye uongozi wa Karia. Lakini wao ndio watu ambao waliofanywa fair sana kwa msimu huu, hata misimu mitatu ambayo Yanga anachukua ubingwa. Kwa hiyo siku zote nikiangalia hata hizi game zao za nyuma, ndio maana nimetangulia sana kama refa atakuwa fair, lazima ni watakuwa fair. Ndio maana mchezo utakuwa mzuri, mchezo utakuwa wa ushindani kama atakuwa fair. Sababu kama hatakuwa fair, basi ndio sababu ndio tunaona hata matokeo ya Young Africans mengi tumeyaona, ushindi wao unaopatikana ni ushindi ambao wa yani hivyo hivyo tu, watu weka pale goli ile ile vile watu wanaweka kati. Kama mimi nataka kuwaambia tu hawa marefa ambao waliochaguliwa katika game hizi zilizobakia wawe fair, wawe wawazi ili watoto washindane, point tatu kama zipatikane kihalali.